Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 20 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Pius wa 10 Papa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Lutu sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 3 na aya ya 8 hadi aya ya 11 na sura ya 4 aya ya 13 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiriwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu. Tunaalikwa na wazo letu kuu, tunaalikwa kuwa viongozi wazuri, mfano kwa wengine. Tukiongozwa na wazo hilo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Yesu katika Injili anawakemea Mafarisayo na waandishi na kuwaonya watu wasiwe kama wao kwa sababu ya unafiki wao. Tumesikia katika Injili Yesu anawakaripia akiwa na wanafunzi wake pamoja na waandishi na Mafarisayo, akiwa na makutano, anawakaripia waandishi na Mafarisayo. Anakaripia kwa sababu gani? Kwa sababu ya wao kuwa wanafiki. Yaani wanasema wasichokitenda na kutenda wasichokisema. Ndiyo maana Kristo anachukia na anawakemea. Wanawaagiza watu, yaani hao Mafarisayo na waandishi, siku zote wao walikuwa wakiwaagiza watu kufanya yale ambayo wao wenyewe hawana uwezo nayo, na yale wanaoyatenda hayaendani kabisa na wanavyosema wao wenyewe. Kumbe Yesu anatualika pia mimi na wewe. Kwanza anatuambia sisi wote tuna baba mmoja na mwalimu mmoja. Hivyo hatuna budi kuwa wa kweli katika maisha yetu, maana Yesu ndiye mwalimu mmoja. Ni kwa sababu yeye ni ukweli. Hakuna mwingine anaweza kusema yeye ni ukweli ila ni Yesu mwenyewe. Kumbe tumwamini Mungu Baba, yaani Baba yetu ambaye ni mmoja, na tusiwe wanafiki siku zote, maana wanafiki wanasema yale wasiyoyatenda na kuyatenda yale ambayo wao hawajayasema.
Mpenzi msikilizaji, sisi kama viongozi pengine wa jumuiya, viongozi wa vyama vya kitume, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa pengine katika ofisi yako ya kazi, pengine wewe ni mwajiriwa wa serikali kwa ujumla, au hata katika biashara yako wewe ni kiongozi pale. Kumbe watawala wote na viongozi wote tunaalikwa tusiwe tunawaagiza watu kufanya yale ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuyafanya, na tunaalikwa kuwa makini kwanza kama viongozi. Tuongoze watu kwa mifano bora ya maneno yetu na matendo yetu yanayoendana na maneno yetu, yanayoendana na matendo yetu. Na pia tujihadhari na maneno matupu, maana tutaongea mengi lakini kumbe hatuna yoyote yaliyo na ukweli kwetu sisi kama viongozi. Kumbe mpenzi msikilizaji, katika ofisi zetu tusiwe wanafiki, maana unafiki unaweza kutupelekea sisi kuweza hata kuwadhuru wengine. Tusiwe wanafiki na kuwafanya wengine waumie kwa ajili ya unafiki wetu. Kumbe tunaalikwa sasa sisi viongozi katika nyanja mbalimbali tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Pius wa 10 Papa, atuombee kwa Mungu, yeye aliyekuwa askofu wa Mantua, ambaye alikuwa mkuu wa Venice na baadaye kuteuliwa kuwa papa mwaka 1903. Alikuwa mtu mnyofu aliyeweza kuendesha kanisa kwa uthabiti na kuamini chini ya Kristo. Alikuwa kiongozi mzuri. Atuombee mimi na wewe tuachane na unafiki, bali tuwe viongozi wazuri kama yeye Pius wa 10 alivyokuwa kiongozi mzuri mpaka kuwa papa na leo kuwa mtakatifu. Mungu atusaidie tuachane ile hali ya kuwa viongozi tusioweza kuwajali walioko chini yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.